Moja kati ya habari inayoendelea kushika kasi na kugusa vichwa vya watu wengi sana hasa kwenye upande wa siasa nchini Tanzania ni kuhusiana na habari ya mchungaji Peter Msigwa ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. Muda mchache uliopita, Peter Msigwa ametangaza kukata rufaa kuhusiana na kupinga maamuzi au kupinga matokeo aliyoyapata mpinzani wake Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Sasa muda mchache kutoka hivi sasa, katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa Amos Makalla amemshauri aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa ambaye pia ni mbunge wa zamani wa jimbo la Iringa mjini, mchungaji Peter Msigwa ahamie CCM kufuatia sakata linaloendelea baada ya Msigwa kulalamika kutotendewa haki kwenye uchaguzi wa uwenyekiti wa Chadema Nyasa uliompa ushindi Sugu.
Najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania na wanachadema, sisi muda wote tumehoji tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo, hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kura. Sasa na mimi namwambia Msigwa, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana mchungaji Msigwa, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi. Amesema kwamba huwa tunawadanganya tu watu kuhusu katiba, kuhusu tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu hakifuati hata sheria za uchaguzi za chama chake. CCM oye!